Wanakuita mwalimu wa wachambuzi,
Benson Mwakilembe wananiita mchambuzi mkuu.
mchambuzi mkuu Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagase.
Kamina Mwandagasa, mimi nipo ndugu yangu, kama sipo lakini tulikuwepo huko tutokako.
Eh,
Wanasema ni amani amani, basi kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka huko Katoro kanda ya Ziwa.
ehe. Amani hiyo ipo?
Amani hiyo hupo duniani huku amani hiyo hakuna, kwa sababu watu tu wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana kwa ya kwao, basi wameona ni wazi kwamba wamalizane.
Eh, ndiyo.
Sasa mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa na Isaa Benson Mwakilembe ni nani leo tuwaambie waache vita na wakatuelewa? Ni sisi ni nani Mwakilembe?
Mhm.
Sisi ni nani tuwaambie jamani, acheni vita, acheni kuuana kwa sababu ya misingi ya kidini.
Eh.
Acheni kuuana kwa sababu ya misingi ya kidini.
Mm.
Sisi ni nani Mwakilembe tuwaambie hivyo? Tuwaambie hivyo watusikilize. Sisi ni nani Mwakilembe?
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, amani, amani, amani kama mbinguni, amani hiyo ipo mbinguni.
Yeah.
Lakini as long as binadamu tunaishi, basi hatuwezi kuacha kukwaruzana, hatuwezi kuacha kumalizana kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, na binadamu tumeumbiwa roho mbaya, na kwa asili binadamu sisi ni wabinafsi, basi mambo kama haya ni mambo ya kawaida.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mwakilembe, miaka ya nyuma, nakumbuka miaka ya nyuma katika historia.
Ehe.
Ndio maana wakati mwingine unapoingia vitani you must be very pure.
Mhm.
Lazima uwe pure kama alivyo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
Yeah.
Namzungumzia mfua vyuma, namzungumzia kiboko ya manyang'au.
Mhm.
Ndio maana Zelensky amejaribu kuua watu 500 imeshindikana.
Mhm.
Amejaribu kuua watu 1000 huko Urusi imeshindikana. Amejaribu kutuma makombora na makombora ili asababishe hata vifo vya watu 1000 dunia ishangae, lakini imeshindikana.
Mm.
Yaani amejaribu. Unajua Mwakilembe, hao Wayahudi wa michongo michongo mara nyingi hawa ni wauaji.
Okay.
Na tunaposema Wayahudi wa michongo michongo ni wauaji, watu wanashindwa kutuelewa.
Mm.
Na ndio maana mwanzoni kabisa tukawaambia jamani, kwa kitendo ambacho wamekifanya ndugu zenu, basi mtakuja kuwaonea huruma siku sio nyingi. Watu wakaanza, oh, nyinyi wakina Mpoki na Mwakilembe mko upande si wa wapi bwana, tumeshawajua kumbe ni nyinyi. Kumbe watu hawafahamu kwamba tunawaambia uhalisia, kwa sababu lengo kubwa la Israel miaka mingi ni kuifuta Palestina, kuwafuta wote, na wamefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Mhm.
Palestina, katika ramani ya Palestina ukiangalia hapa imebaki vidoti vidoti.
Eh.
Yaani Palestina ukiangalia ramani yao ya sasa hivi imebaki vidoti vidoti. Kwa hiyo Mwakilembe, unapoingia vitani you must be pure.
Mhm. Ndiyo.
Mambo ya imani weka pembeni, jipange.
Ehe.
Jipange vizuri kijeshi. Vladimir Putin ni mtu wa Mungu.
Ndiyo.
Vladimir Putin ni mtu wa Mungu kabisa, hawezi kuonea watu, hajawahi kuteka watu, hajawahi kuiba ardhi ya mtu, hajawahi kandamiza mtu, hajawahi fadhili biashara ya utumwa, hajawahi sababisha viongozi wa Afrika kufa, hajawahi fadhili upumbavu wowote ule, hajawahi kuunga mkono ugaidi, hajawahi kuanzisha magaidi. Vladimir Putin yuko pure.
Mm. Mm.
Sasa watu hao, mimi akina Mpoki, mbona mlivyokuwa kule Urusi mlikuwa mnazungumza hivi na hivi, mmekuja huku mnazungumza hivi na hivi.
Eh.
Vita vya Urusi na Ukraine vita viko tofauti kabisa.
Kabisa.
Anayepigana vita ni mtu ambaye yuko pure, hana makando kando, hana makando na wala haui raia.
Eh.
Ikitokea raia amekufa ni bahati mbaya tu, lakini vingoa, yani vita vile vya kistaarabu sana.
Mhm.
Zelensky ashinde mwenyewe.
Eh.
Zelensky ashinde mwenyewe. Vladimir Putin hakuua watoto.
Mhm.
Hakuua watoto kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Isipokuwa alisema wazi kabisa ndani ya Donbass, watoto wote wakusanywe wote.
Yes.
Akamtuma mwanamama Benanova.
Uh-huh.
Akamwambia Benanova, wewe ndio unayehusika na mambo ya watoto, sawa?
Eh.
Na kutuma nenda Donbass.
Mhm.
Nenda Donbass kule kakusanye watoto wote.
Uh-huh.
Wote waleteni huku Urusi, tusije tukawaua kwa bahati mbaya.
Uh-huh.
Mwakilembe, watoto wote, watoto 3,000.
Uh-huh.
Na akasema kama mama zenu na nyinyi mnataka kuongoza na watoto wenu, basi njooni wote na watoto wenu wote.
Uh-huh.
Watoto 3,000 wako nchini Urusi, wanakula maisha mazuri Urusi. Hakuna njaa kule, hakuna umeme ukatika katika, hakuna nini.
Uh-huh.
Yani ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago.
Mhm.
Hata hivyo baada hapo Vladimir Putin anatuma ving'ola, vinapigwa ving'ola mji mzima Ukraine.
Uh-huh.
Kama hapa mlipo hapa Masaa 4 baadaye au 5 baadaye kuna mashambulizi yanafanyika hapa, ondokeni.
Aha.
Basi watu hao na vilago vyao wanaondoka.
Aha.
Wanaondoka zao. Umeona?
Ndio.
Ndani ya Bakhmut kulikuwa na watu 70,000 mpaka 100,000.
Ndio.
Sawa? Waliondoka karibia wote, wote, nyumba zikabaki zenyewe. Na wale wachache waliobaki, hata jeshi la Urusi hivyo lilivyowakuta halikuwaua.
Ndio.
Halikuwaua. Maana wengine walikuwa walivyoingia kutoka kuna watu wamebaki. Nyinyi mnafanya nini hapa? Ah, sisi tupo, tunafanya nini? Ah, sisi bwana tunawaunga mkono wenyewe. Ah, safi sana, safi sana. Wanapita wengine.
Aha.
Sasa huko hao wengine hawa wanaua wenzao hovyo.
Ndio.
Unaua wenzako hovyo.
Eh.
Unaua wewe Mwakilembe, umekuta watu wapo kwenye sherehe.
Ndio.
Wanasherehekea watu wa watu. Unajua Mwakilembe, sisi raia hatuhusiki na mambo ya serikali.
Aha.
Sisi raia haya mambo ya siasa huko hatujui.
Yeah.
Sisi raia tunaishi kama tunaishi tu kwa sababu Mungu ametupa tuishi, tunaishi.
Ndio.
Raia hawahusiki kabisa.
Ehe.
Isipokuwa serikali ndo zinahusika.
Ehe.
Marekani Mwakilembe, 80% ya Marekani wengi wao hawajui hata hivi vita vya uhuru, hata hawajui.
Kama kuna vita.
Hawajui watu vyombo vya habari. Yaani hawapotezi muda.
Mhm.
Lakini huku unakuta Waafrika wamechachamaa, wanaongea mpaka wanatukana wenzao matusi makubwa mpaka wamechachamaa.
Ehe.
Ni kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Waafrika wengi hawana kazi ya kufanya. Hawana kazi ya kufanya, muda mwingi anaweza akakodoa macho kwenye TV.
Mm.
Hata Mwakilembe Vladimir Putin jasua zamani KGB hajawahi vamia eti mtu mpo kwenye sherehe hawapige.
Ehe.
Ni wanajeshi kwa wanajeshi, ni wanajeshi kwa wanajeshi.
Eh. Yeah.
Ikitokea raia wamehusika, huyo raia kajichanganya mwenyewe.
Ndio.
Kaichanganya mwenyewe. Unaambiwa vita vya Urusi na Ukraine mpaka sasa hivi mwaka mmoja umeisha na miezi 9
Mhm.
tangu vita vianze. Mwakilembe, wamekufa watoto 500.
Yeah. Ehe.
Tena ni kwa bahati mbaya ambao wamekutwa katika mazingira hayo.
Eh.
Lakini Vladimir Putin wala sio mtu wa kufanya mambo hayo.
Ndio.
Sasa Mwakilembe, lakini ndani ya siku 10 tu watoto 800
Eh.
wamekufa Gaza.
Ndio.
800 wamekufa Gaza. Upande wa Israeli walikufa pia watoto vile vile wa kutosha.
Mhm.
Walisema kama mia ngapi? 247, 300 hivi.
Ehe.
Upande wa Israeli. Vladimir Putin ni mtu mwingine. Ndio maana kumshinda yule bwana ni tofauti, lakini nyie huku wengine huku usi Israel na Palestina, nyie mnapaswana ovyo ovyo tu.
Ndio. Ehe.
Simna maana wale yani wale Mwakilembe sio vile vita, sio vita tena, vile sio vita tena.
Ndio.
Tulizungumza mwanzo kwamba vile sio vita, ule ni yale ni mauaji.
Eh. Ndio.
Sasa Zelensky ameahidiwa Mwakilembe, anapewa bunge la Ulaya limeidhinisha bilioni 50.
Du.
Bunge la Ulaya limeidhinisha bilioni 50
Ehe.
kuanzia 2024 mpaka mwaka 2027.
Mhm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba hakuna mazungumzo hapa karibuni tena.
Kati ya Urusi na Ukraine.
Hasa mazungumzo ya nini? Si wameamua kumalizana?
Mhm.
Hasa kama mmeamua kumalizana, mimi ni nani tupinge Mwakilembe? Mimi na wewe ni nani tupinge?
Kweli.
Wewe utaondoka utawaambia jamani, Israel acheni vita, watakusikiliza?
Hamna.
Wewe ni nani pale usikilize?
Hamna.
Kama Vladimir Putin, kama nani mwenyewe hawezi kumsikiliza, Joe Biden hawezi kumsikiliza, wewe ni nani wa kusikiliza Mwakilembe?
Aha.
Kama Marekani yenyewe ipo kimya, uongee Mwakilembe huku, jamani, oh, acheni vita, na watu wasiokuwa na hatia. Wewe ni nani wa kusikiliza?
Aha.
Basi tunasema wazi kwamba kwa sababu wameamua kumalizana wao kwa wao, basi acha wamalizane.
Eh. Ndio.
Kwa sababu wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, maana ni ya kwao.
Mhm.
Bwana mmoja aliniambia vile ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, Mpoki, kwa hiyo usihangaike sana. Aliniambia vile ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, unahangaika nini Mpoki?
Eh.
Eti wewe Mpoki na Mwakilembe mnahangaika, vile ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tumeacha mambo ya Kongo. Mwakilembe, mnajua Kongo wanakufa kila siku.
Ndio, ndio.
Lakini sasa mbona Waafrika wailii Kongo?
Ah, roho mbaya tu.
Siku Kongo,
Mm.
Somalia huko, Sudani kule, si vinaendelea vita Sudani kule.
Mm. Mm. Mm.
Wale wa Sudani sio Waislamu wale.
Mhm. Ni Waislamu,
Sio Waislamu wa Sudani.
ni Waislamu.
Kwa Waislamu wakiuana, Waislamu wanaona ni kawaida.
Mhm. Ndo hapo sasa,
Lakini kule Israel na Wapalestina wakiuana ni nini?
ndo sijajua ni nini sasa.
Vladimir Putin Mwakilembe yupo nchini China.
Aha.
Leo ni siku ya tatu, hii siku ya pili tangu aingie nchini China.
Mm.
Ameenda kule kuzungumza mustakabali wa dunia.
Mm.
Lengo kubwa la Vladimir Putin ni dunia iwe sehemu salama zaidi.
Mhm.
Vladimir Putin na China wao lengo kubwa wanataka dunia iwe ni sehemu salama zaidi.
Yeah.
Ndio maana wanapambana sana kuongeza na mkutano mkubwa ni kwa ajili ya miundombinu.
Okay.
Miundombinu, biashara, yani wanajadili miradi mikubwa,
Mm. Mm.
sio vita, miradi mikubwa.
Mhm.
So dunia haiwezi kusimama.
Mm.
Huko Gaza na Palestina watapasuana tu, lakini dunia haiwezi kuacha kusimama, mambo mengine yasiendelee. Hapana, itaendelea tu.
Mhm.
Ndio maana kuna bwana mmoja anasema Putin ataingilia kati, nikamwambia Putin hawezi kuingilia kati.
Yeah.
Watu wako busy na mambo ya msingi zaidi. Mambo ya msingi zaidi. Dunia ina mambo, ina watu wengi. Kuna mambo ya msingi zaidi ambayo yanatakiwa yafanyike dunia ili iendelee iwe salama zaidi.
Eh. Mhm.
Na Vladimir Putin hawezi kuingilia vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Mhm.
Hawezi kuingilia. Hawezi kuingilia. Kwa hiyo Mwakilembe na upande wa pili Zelensky, Marekani pia kwa mara ya kwanza Mwakilembe
Ehe.
amepeleka mfumo ambao ni moja ya mfumo bora kabisa duniani wa ulinzi wa ATACMS.
Mhm. Okay.
Mfumo wa ATACMS bora zaidi, kilomita 300, mtito 50, ngoma inaenda ile, bora zaidi kwa Marekani. Kwa mara ya kwanza mfumo huo upo nchini Israel, umeshafika nchini Ukraine.
Mhm.
Kwa hiyo nyinyi mnasema oh, huku jamani huku, haimaanishi kama vita vya Ukraine vimesimama. Hapana.
Mhm.
Kule mambo ni mpekeche mpekeche vivi, yani kule ndo kumenoga. Rudini nyumbani kumenoga Mwakilembe.
Eh.
Rudini nyumbani kumenoga.
Mhm.
Rudini nyumbani umefanyaje?
Kumenoga.
Kumenoga. Kwa hiyo kule kumenoga, bado jeshi la Urusi liko vitani. Unaambiwa Putin ndo ameongeza, yani ameongeza vifaa zaidi.
Mhm.
Wanyankera wameongezwa zaidi. Zaidi. Bado mambo ni mpekeche mpekeche nchini Ukraine.
Mm.
Bado mambo ni mpekeche mpekeche nchini Ukraine. Kwa hiyo Mwakilembe sasa
Mhm.
umesikia huko ndugu zako wamemalizana?
Wanane?
Ndugu zangu. Basi bwana. Mimi naomba nisiongee sana.
Hao wanaendelea tu kumalizana, na ndio maana sisi tuko nasema jambo la msingi wakae mezani wayaongee wayamalize. Lakini sasa tukianza kugawanyika, mara huyu yuko upande ule, huyu mwingine yuko upande huu, na hivi vita watu wavichukulia kwenye sura ya dini, wasichukulie kwenye dini, tuchukulie kwenye uhalisia. Uhalisia ni kuwa watu wanakufa, haimaanishi utasema wewe sijui ni Mkristo, utasema wewe ni Muislamu. Kiuhalisia watu wanakufa. Nimeona picha mpaka watoto wadogo wamepangwa hivi, maskini wa Mungu, utafikiri kuku aisee. Ndio hiki kilichokuwa unakiongea sasa hiki. Sasa Bwana Mwandagasa sijui. Haya, ngoja mimi nisiongee sana bwana.
Hakuna anayependa watu wauane.
Mhm.
Hakuna anayependa watu wauane, na tulishazungumza kama kweli yupo mtu
Yeah.
anafurahia Israeli kuua watu wa Gaza, basi huyo sio mtu, huyo naye ni muuaji.
Mhm. Uh-huh.
Na kama kweli yuko mtu pia vile vile anafurahia watu wa Gaza wa Hamas kuua Wayahudi, huyo sio mtu, huyo naye ni muuaji.
Yeah.
Kama kweli ipo dini ambayo inaruhusu mtu amuue mwenzake kwa sababu tofauti tofauti, basi hiyo dini ya kuiangalia makini sana.
Mhm. Mm. Mm.
Mungu hawezi kuruhusu watu wake wauane wao kwa wao.
Mm.
Mwakilembe, nikushukuru bwana.
Haya, asante sana.
Haya haya.
Haya.